Mimi Boniface Anyisile Mwabukusi Kajunjumele, Tanganyika yangu ni muhimu kuliko uwakili wangu. Kama mtu yeyote anafikiri uwakili wangu utatumika kama kufuli la kufunga mdomo wangu, achukue vyeti vyote, na nilisema wasichukue tu cha uwakili, hata cha digrii walinipa wao, cha form 6 walinipa wao, cha form 4 walinipa wao, cha darasa la saba walinipa wao, wavichukue wakapambe sebuleni kwao. Mimi kwa sasa uwakili nikivaa joo pale ndani mahakamani, nikirudi hapa mimi naenda kuliamsha. Ndio maana nimesema Watanganyika msikate tamaa. God is taking the lead. Na njia ya Mungu sio ya binadamu. Hata Farao alifanywa moyo wake kuwa mgumu ili Mungu akajitukuze. Nataka niwaambie, ondoeni shaka. Wengi wanapata mashaka, Mwabukusi akinyang'anywa, akifanya nini? Mimi nanyang'anywa cheti sio kwa sababu mimi ni muhalifu. Mimi nanyang'anywa cheti kwa sababu nimesimama kwa upande wa haki, upande wa Tanganyika. Kwa hiyo mimi yoyote anayechukua kile cheti aje, na ndio maana nilisema ninashauriana na mawakili wangu, ikiwezekana wasitetee kile kifungu kinachotaka cheti, wamwachie. Kwingine huku najisafisha kuthibitisha kwamba mimi sina kosa. Kwa hiyo sio wao tu, hata polisi. Polisi kila siku na ripoti polisi. Mimi niliambiwa nilete mahakamani kama wanatuhuma dhidi yangu, kwa sababu mimi kile nilichosema nina uhakika nacho na nina vielelezo digitalize na hard copy ya kila nilichokisema. Kwa hiyo hamna kitu ninachokisema kwa kumsingizia mtu. Na ninarudia hapa, kuna watu wanaingia kwenye ofisi za umma alafu wanataka kujigeuza miungu. Huwezi ukawa Mungu unaishi kwa jasho letu.
Yes.
Ukiwa kwenye ofisi ya umma haki yako iko rehani. Usipoheshimu sheria, usipoheshimu katiba, usipoheshimu sera za nchi, tutakugonga kwa kadri inavyostahili. Mwizi tutakuita mwizi, mwongo tutakuita mwongo, mzushi tutakuita mzushi, fisadi tutakuita fisadi. Hii sio nchi yenu na sisi sio ng'ombe wao.
Aluta.
Sasa jamani,
Asante sana chifu, nashukuru Mwabukusi.
sasa jamani.